Jumapili ijayo tutasherehekea Pasaka. Ndiyo adhimisho muhimu zaidi la mwaka mzima wa kanisa, kwa sababu ni adhimisho la ufufuko wa Yesu. Tukio hilo au fumbo hilo linatuambia kwamba kifo sio mwisho wa yote, kama wanaofikiri watu ambao hawana tumaini la uzima wa milele, na ndio maana wanatumia mbinu zote kuponda maisha haya kwa kufikiri yakiisha kila kitu kimekwisha. Kumbe ufufuko wa Yesu utathibitisha kwamba kuna uzima wa milele, sio tu kwa ajili ya roho zetu, bali pia kwa miili yetu. Hivyo kifo sio mwisho wa yote, ni mwanzo wa maisha mengine bora zaidi ikiwa tumeungana na Yesu. Sasa ili kuadhimisha wema Pasaka, kanisa limetuandalia Kwaresima, ndio maandalizi ya kufaa, siku 40 na za toba. Toba tunajua hasa inategemea mambo matatu: kufunga, kusali na kusaidia wenzetu wenye shida. Ndiyo njia muhimu zaidi za toba, na natumaini kwamba wengi tumefanya kitu katika muda huu wa Kwaresima. Sasa imebaki wiki ya mwisho, Juma Kuu tunasema, ambapo kanisa linatualika kufanya zaidi, kuungana kabisa na Yesu ambaye alifanya toba si kwa dhambi zake bali kwa dhambi zetu. Hakutoa tu msaada, amejitoa mwenyewe msalabani kwa maumivu makali ya kiroho na ya kimwili. Juma hili lote mawazo yetu yamwelekee yeye. Tujitahidi sana kuacha kufuatilia mambo mengine mbalimbali kama miziki, michezo na kadhalika, ili tuweze kutulia na wazo la Yesu kwenye mateso kwa ajili yetu. Pia kwa sababu pamoja na kufanya toba wenyewe katika maisha yetu, kama tulivyosema, kujinyima pengine hata chakula au vitu tunavyovipenda, kusali, na Yesu ametuambia hata kukesha ili tusishindwe na vishawishi, kutoa msaada kwa ukarimu, misaada ya kiroho, ya kiuchumi, ya kimwili. Lakini hatimaye sisi pia lazima tukutane na kitu ambacho kinaitwa msalaba, ambao hatuuchagui sisi, tunabebeshwa, tunatwishwa. Mara nyingi tunaweza kutwishwa kama Yesu kwa sababu watu wengine wanatuonea chuki, eti hatufanyi kama wao. Wao wanakula rushwa, wewe unakataa, tayari chuki inaanza. Mambo mengi ya namna hiyo yapo, inasababisha tuchukiwe na wenzetu bila sababu. Basi lazima tujiandae kwa msalaba wowote ambao watu wanaweza kututwishwa. Lakini pia sisi pia lazima tujiandae kufa kwa namna yoyote ambayo Mungu ametupangia. Hatujui siku, hatujui mahali, hatujui namna, lakini kufa lazima. Mwana wa Mungu mwenyewe katika ubinadamu wake alipaswa kufa na hakuchagua yeye. Sisi lazima tujiandae kwa hilo katika kutafakari mateso ya Yesu na namna yeye alivyokabili kifo, tunajifunza na sisi namna ya kujiandaa kwa tukio hilo, tukiwa na tumaini kwamba tukiwa na Yesu katika kifo tutakuwa naye katika ufufuko pia.